Assalamu alaikum guys, mashallah, mwaziona sausage roll zetu. Walioniomba recipe ya sausage rolls, haya pamoona, mashallah laini, mashallah. Hizi sausage roll watamu sana guys. Haya, tuanzeni. Unachukua bakuli lako, kama una mashini unaweza ukatumia hata kukanda kwa kawaida na mkono. Unaweka vikombe 2 vya unga wa ngano, vikombe 2.5 kama mnavyoona ninavyopima, vikombe 2.5 nimeweka. Alafu nachukua chumvi, a pinch of salt, unatia hapo. Natia na sukari yangu, nimeweka vijiko vingapi sukari? Vijiko 2. Sawa guys, vijiko 2 nimeweka katika unga hapo. Nimeweka unga, a pinch of salt na sukari vijiko 2.5. Mimi napenda sana maziwa Brookside ya unga, mashallah huwa mazuri sana. Nimeweka vijiko vingapi vya maziwa unga? Viwili. Maziwa unga mimi napenda Brookside sana, kampuni ya Brookside, mashallah vitu vao. Haya, hiyo ni hamira yangu niko nimeiroweka kando na maji. Nimeweka 1 tablespoon ya hamira na maji kidogo, kama maji half cup, nikairoweka kando ili ni activate, yani nione iko sawa. Haya, naeka nafunga mashini yangu. Kama una mashini unaweza ukakanda na mkono guys. Unakanda unga wako, nawasha mashini yangu hapo, unga unajikanda. Nakanda unga wangu, nahakikisha wachanganyikana vizuri. Hapo nimetumia kikombe kimoja measuring cups, maona napima kidogo kidogo nikieka. Nimetumia 1 cup of water ya measuring cups. Haya, hapo unga wangu ushalainika, naeka 1 tablespoon ya Prestige. Kama una Prestige unaweza ukatumia Blue Band, unaweza ukatumia kitu chochote, mabora iwe mafuta, lakini mimi napenda sana Prestige. Prestige 1 tablespoon, shauchanganya, umeona ushalainika mashallah. Unga wangu so soft. Huu unga hata ukiwa umetota tota una neno guys. Unga ni the same na unga wa scones. Haya, huo unaona mwona uchanganya, muona mashallah mpaka umefanya vibofu, hicho kibofu mwakiona. Haya, unga wangu umelainika mashallah. Angalia recipe mpaka mwisho. Haya, hapo naweka bakuli langu oil, niweke unga wangu, maona hapo naweka unga wangu ili umuke ufure. Mashallah ushafura baada ya 10 minutes, I think 10 to 15 minutes uko ushafura mashallah. Maona watoka kirahisi kwa sababu yale mafuta niko nimeweka. Maona unga mlaini mashallah, maona wavutika mashallah, ulikuwa mlaini sana. Yani unga ukilainika utaenjoy mapishi yako guys. Hapo nakanda, no, nakata maduara yangu hayo saizi ambayo nitatengeza hizo sausage roll zangu. Haya, hapo alitoka maduara mangapi? Maduara 11. Haya, hapo natengeza yaende yawe round, alafu nianze kusukuma sasa guys. Kama mnavyoona size ni hiyo. Muona ilikuwa malaini sana, hapo alikuwa nishatoa yale ambayo nayataka kiwango chake. Yametoka ngapi? 11 guys. Na kando nikuko nishachemsha soseji zangu, nimezichemsha, nimeziboil kidogo kama 5 minutes. Natumia soseji hizo ndefu za beef halal, sawa. Hizo ndefu ndo zatumika katika sausage rolls. Ukiwa tumia fupi pia ni sawa. Uhakikishe unga wako usipite sausage, sausage iwe yaonekana. Unaona unga wangu nishatengeza round kama vile matobosha, unaweza ukatengeza kama vile una yani yule straight kama vile matobosha. Umeona hapo nishazungusha, umeona sausage yangu yaonekana mbele na nyuma. Haya, design nyingine unaweza ukakunja kiivo, unakunja unakunja, unaipiga piga hivyo. Haya, unakunja tena, unakunja unakunja unakunja. Haya, unaipiga piga tena hivyo, ndo kutoa ile upepo wa ndani. Haya, unaukunja tena, unaukunja tena.
Unakunja unakunja, hii inasaidia sana. Ukiwa ushawahi kutengeza mkate boflo, utajua maana ya hii mkunjo. Unachukua sausage yako, sausage unachemsha kama 5 minutes itoke ile harufu ya kiubichi. Haya, una roll hapo kwa sausage yako kama hivi mimi ninavyo roll, umeona? Haya, so ona sausage yangu yaonekana kwa huku chini na kwa mbele guys. Haya, nishazipanga hapo katika tray, zishaumuka, zimefura tena, niliziacha tena. Sasa napaka maziwa juu. Ukiwa una yai weza kuweka, lakini si mpenzi wa mayai, so nimepaka maziwa. Unapaka maziwa juu hivyo, maana nimeacha after kuroll, nimeziacha kama dakika ikafura tena kama 5 minutes, alafu sasa ndo napaka maziwa. Haya, nachukua simsim hizo nanyunyiza juu. Ukitaka waeka, usipotaka usiweke, ni kupenda kwako. Mimi nilikuwa nazo nikasema acha niweke. Alafu nitapeleka kwa oven kwa moto 180 dakika 30 to 35 minutes zitakuwa chef zenyewe utaziona zita change color, zitakuwa brown, yani inategemea na oven yangu. Mimi nimeweka dakika 30 ilikuwa kuzishaiva 35 I mean, na moto 180, moto 180 dakika 30 to 35 minutes zangu ziko kuzishaiva. Guys, maona hivyo na nyunyiza hapo simsim zangu. Unahakikisha kama unazo simsim unaweka kila upande inapata simsim. Haya guys, hizo napeleka kwa oven. Haya, nishaziweka kwa oven, nishakuwa tayari, mwaziona hizo. Ukishatoa kwa oven, juu unapaka mafuta. Haya, muona vile ziko soft, mashallah, zilikuwa laini tamu. Alafu hizi sausage roll za shibisha, ukila moja tu na chai ya kutosha. Ona vile ziko fluffy, ziko so fluffy, zilikuwa laini, tumeenjoy mashallah. Yani zili so simple kufanya. Sausage unanunua zile ndefu ndo ukisaa kuroll hazitakupa shida. Ona vile ziko laini, zilikuwa so fluffy, yani mashallah, tulienjoy, zilikuwa tamu. Jaribuni kupika sausage rolls, utaenjoy mwenyewe nyumbani, tena especially ukiweka na maziwa ya unga, zinakuwa so yummy. Mwaziona kama hizo zangu laini, ukikata ona imeiva mpaka ndani, mashallah, yani zimeiva vizuri. Ona zashambuka yenyewe, ona zimeiva, yani unasikia raha. So ukila ukikata sausage ya unasikia raha, una enjoy yani. Guys, mashallah, jifundisheni kupika.